Hailati, twende tukale mwanangu.
We mwanamke, si nishakukataza kuniita mimi mwanao? Tumbo lako linaweza kutoa mtoto mzuri kama mimi? Naomba usiniharibie siku. Nimekwambia niite jina langu Hailati. Sitarudia tena kukwambia. Sasa hivi nitaongea kwa vitendo.
Hivi wewe ni mtoto au mtu mzima mwenzangu?
Wewe unaonaje?
Mtoto mzuri ni yule anayekuwa na heshima na adabu anapokuwa na wakubwa zake.
Na mwanamke mzuri ni yule ambaye anatafuta kitu chake au mali yake kwa halali na sio kumwekea fitna mtu mwenye nacho ili apoteze alicho nacho ili yeye apate.
Sijakuelewa, unamaanisha nini?
Namaanisha hivi, si ulijana umemaliza? Hujamaliza. Vita ndo kwanza inaanza. Umu utaondoka na mama yangu atarudi tena kuishi na baba yangu.
Hailati, mimi sijavunja mahusiano ya baba yako na mama yako. Mimi wakati naanza mahusiano na baba yako, nilikuta tayari ameshaachana na mama yako. Wakati naanza mahusiano na baba yako, nilikuta tayari ameshaachana na mama yako muda mrefu tu. Mimi sio sababu ya wao kuvunja mahusiano yao. Halafu, mbona unaongea maneno mazito hivyo tofauti na umri wako? Kuna mtu anakufundisha?
Kama wewe kuna mtu alikufundisha kuparamia familia za watu, basi na mimi kuna mtu atakuwa ananifundisha. Na yeye mnenda kaniletea chakula mimi nile. Baba.
Wewe mwanangu jeuri. Sasa hapa kwanza kidogo tuongee hapa. Kaa vizuri, angalia usianguke. Mwanangu kipenzi, mwanangu wa pekee. Niambie mwanangu.
Nilikumisi sana babangu.
Hata mimi nilikumisi sana mwanangu. Vipi lakini, si umeshinda salama na mama yako?
Mama yupi?
Si mama mdogo Loveness?
Sio mama yangu huyo.
Hailati. Si nilikukataza hiyo tabia lakini mwanangu.
Nawezaje kumheshimu na kumpenda mtu ambaye amesababisha maisha yangu yawe ya kutangatanga kama kuku? Leo nipo kwa baba, kesho nipo kwa mama. Hata ungekuwa ungeweza baba kumpenda mtu wa design hiyo?
Mwanangu. Mbona unaongea maneno makali hivyo? Matukio aliyokuwa akiyafanya mama yako ni aibu sana mwanangu kusimulia. Ila ukikua utanielewa. Mama mdogo Loveness ni mama mzuri sana kwako. Naomba umuheshimu na kumpenda mwanangu. Hawezi kukufanyia kitu chochote kile kibaya. Niamini mimi baba yako. Sawa mwanangu?
Haiwezi kutokea baba.